Barabara hizi ndio uchumi wetu na barabara hizi ndio maisha yetu, maisha ya wananchi katika kujitafutia riziki na kipato. Lakini vile vile barabara hizi ndio zinapelekea watu wanaokwenda mahospitalini, wananchi wanaokwenda mashambani, wanafunzi wanaokwenda shuleni na wengine wanaokwenda katika kazi mbalimbali za kijamii. Sasa kila mara kazi yetu kubwa pamoja na kujenga barabara mpya, lakini kukagua zile tulizonazo hali zake. Kwa eneo hili la Manzase ni eneo maarufu ambalo ikinyesha mvua kidogo gari zinasimama kupisha mpaka mvua iishe. Kwa hivyo shughuli zote za wananchi zinasimama. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sehemu nyingi katika nchi zilizokuwa na tabia ya namna hii tumezishughulikia, na hii leo mambo ni mazuri, watu ikinyesha mvua wanaendelea na maisha yao na kujitafutia riziki na taratibu zingine kama kawaida. Sasa namwelekeza mkurugenzi hapa kutoka wizarani na TANROADS, kwa kuwa meneja wa mfuko yupo na yeye ana kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya pamoja na sisi ya kutazama marekebisho kila mara ili barabara zetu zisije zikafungika. Basi hapa patazame, tupatengee fedha na tutengeneze, pasije tena na hapa siku moja tukaambiwa pamekatika, hapawezi kupitika, Wairinga wa Iringa, wa Dodoma wa Dodoma, ama hata hiyo kusubiri kwa masaa. Tuweke kitu ambacho tunakiweza chenye uwezekano, tutengeneze na tufanye maboresho hapa haraka iwezekanavyo, ili maisha ya watu yapate kuendelea.
Tuko hapa eneo la Manzase, ni miongoni mwa maeneo machache ambayo yamekuwa yakipata athari kubwa ya mvua, hasa kwa kusababisha maji kupita juu ya barabara. Sababu hiyo inatokana na levo ya barabara kuwa sawa na levo ya ardhi, hivyo maji yanavyotoka milimani kufurika kwa wingi na kupita katika eneo hili kutokana na eneo hili kuwa chini zaidi, hivyo maji yanapita kwa kufuata mkondo wake. Mheshimiwa Waziri, eneo hili kutokana na sababu hiyo limekuwa ikisababisha changamoto hasa maji yanavyovuka juu ya barabara na kuleta usumbufu kwa watumiaji wa barabara, hasa wakati huo maji yakivuka juu ya barabara. Kutokana na changamoto hiyo, mkoa umechukua hatua kwa kufanya usanifu wa eneo hili na kupata gharama halisi ya kufanya kazi za ukarabati wa eneo hili ambao utahusisha ujenzi wa makalavati makubwa sita yenye ukubwa tofauti tofauti, matatu makubwa zaidi, matatu mengine ni ya wastani kutokana na usanifu uliofanyika. Lakini vile vile itahusisha uinuaji wa tuta la barabara katika eneo lenye urefu wa kilomita 3. Mheshimiwa Waziri, makisio ya gharama yameshaandaliwa na kuwasilishwa na kwa sasa yako kwenye hatua zinazoendelea. Lakini mkoa unaendelea kufanya kazi ambazo zinaweza kufanyika kwa sasa, ikiwemo kuendelea kufungua makalavati yaliyopo na kuendelea kumonita hali ya barabara kadri mvua zinavyojitokeza ili kuhakikisha usumbufu hautokei kwa watumiaji wengine wa barabara.